Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe sana mahali popote pale unaponisikiliza Mkristo mwenzangu. Nimeona nikukumbushe siku ya leo kwamba tuko ndani ya kipindi cha Kwaresma. Tunapoongelea kipindi cha Kwaresma, tunaongelea kipindi cha maungamo, kipindi cha toba, kipindi cha kulalua heshima yako, cheo chako na ufahari wako ulionao. Ni kipindi cha kujidhiri mbele za Mungu na kunyenyekea katika toba na rehema. Kuungama kwa ajili ya familia, kuungama kwa ajili ya mataifa yetu, lakini pia kuungama kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya koo zetu, vizazi vya kwanza, vya pili, vya tatu hadi vya nne. Mahali popote ambapo kuna maovu yalifanyika au dhambi zilifanyika, ni muda mzuri wa kuungama kipindi hichi cha Kwaresma. Usikubali kuipokea Pasaka yako kabla hujaungama. Usikubali kusherekea Pasaka hii kabla hujairuhusu damu ya Yesu yenye upatanisho ikakupatanisha ulimwengu wa roho. Ninapoongelea kupatanishwa, maana yake kurejeshwa tena kwenye wingu la Mungu, kurejeshwa tena kwenye utukufu wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema katika kile kitabu cha Isaya 53 na mstari wake wa 4, maandiko yanasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa sababu kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwa mwezi huu tunapoongelea mwezi huu wa Kwaresma, ni mwezi wa kutubu, ni mwezi wa kuungama, ni mwezi wa kuiruhusu damu ya Yesu ikafanye upatanisho ulimwengu wa roho. Mahali popote ulipofarakana na Mungu, mahali popote ulipomkosa Mungu, usikubali Kwaresma hii ikapita bila kuungama, bila kutubu. Muda huu ni muda wa kutengeneza fellowship yako baina yako wewe na Mungu. Mungu akubariki sana. Usikubali Kwaresma hii ipite bila kufunga, bila kuomba, bila kunyenyekea mbele za Mungu kuomba toba. Usikubali, nyenyekea mbele za Roho Mtakatifu, kwani yeye ni Mungu wa rehema na atasamehe maovu yote uliyoyatenda na familia iliyotenda au vizazi vya ukoo wenu vilivyotenda.